Swali nauliza hivi, wamesema Pasaka ni mbili. Nimetoa andiko kwamba Pasaka sikukuu ya Wayahudi, wakasema kuna Pasaka ya Wakristo. Nataka andiko moja litoke kwa gazeti, hizo vitabu zote litoke kwa gazeti, litoke kwa Biblia, litoke kwa Mayuga, litoke kwa Qurani yoyote mnayotaka, ama kitabu chochote, hata kama ni gazeti, andiko moja ama mahala imeandikwa Pasaka ya Wakristo. Mimi nabatizwa hapa.
Ameahidi nini? Ameahidi
Kubatizwa.
Alafu akasema hapa, akasema kama jawabu itoke kwa gazeti ama kwa kitabu chochote kabla.
Njoo, njoo hapa. Chochote. Swali nauliza hivi, wamesema Pasaka ni mbili. Nimetoa andiko kwamba Pasaka sikukuu ya Wayahudi, wakasema kuna Pasaka ya Wakristo. Nataka andiko moja litoke kwa gazeti, hizo vitabu zote litoke kwa gazeti, litoke kwa Biblia, litoke kwa Mayuga, litoke kwa Qurani yoyote mnayotaka, ama kitabu chochote, hata kama ni gazeti, andiko moja ama mahala imeandikwa Pasaka ya Wakristo. Mimi nabatizwa hapa.
Haya, upande wa Kikristo mwalimu Adachi, toa jawabu.
Kwanza nataka muniambie ameahidi nini? Ameahidi
Kubatizwa.
Alafu akasema hapa, akasema kama jawabu itoke kwa gazeti ama kwa kitabu chochote.
Njoo, njoo hapa. Chochote.
Kabla sijamjibu, acha nitengeneze mazingira. Hiyo swali yako ni kama kwenda kwa polisi kuuliza kama kuna tear gas. Hiyo swali yako kwanza nipe 501 Qur'ani.
501 Qurani anasema
Usiwahi thubutu kuuliza swali kama hiyo nikiwa kwa mkutano. Soma 510 Qur'ani.
5 Nani anasema?
Inasemaje?
Sema, umwambie kila mtu.
Sema Muhammad. 501.
101. Enyi mlioamini, msiulize mambo ambayo mkidhihirishiwa
Ndio. Enyi Waislamu, msiulize mambo ambayo mkidhihirishiwa yatakuchukizeni.
yatakuchukizeni.
Maswali rahisi msiulize. Akauliza wapi andiko Pasaka ya Wakristo? Wakorintho wa kwanza 5:7, piga mchuzi wake.
Nami Wakorintho wa kwanza 5:7, Biblia ya Kiafrika hiyo hapa, upe na wewe fungua hapo nayo.
Na uende uangalie pale, uende uangalie pale. Umesema gazeti, sikilizeni. Na nataka nikwambie maji iwekwe tayari. Kuna jamaa na batizo.
Nami anasema
Utawahi tena hivyo, leo utajulikana uongo wako. Amesema hajaweka mpaka kitabu chochote.
Chochote.
Sasa simpelekei kwa gazeti, kwa Biblia soma.
Naam, Biblia ya Kiafrika Wakorintho wa kwanza 5:7, fafanuzi yake, mwana kondoo wetu Pasaka.
Ndio. Hey. Mwana kondoo wetu Pasaka.
Wakati wa Pasaka Yesu Kristo alitolewa sadaka.
Hey. Piga mchuzi.
Kristo, Kristo ni sadaka ya Pasaka ya Wakristo.
Kiasi nani? Hey. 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 Ati kuja oka kuja, leta huyu mtu, leta huyu jamaa, leta yeye, leta yeye. Hiyo swali yako ni kama kwenda kwa polisi kuuliza kama kuna tear gas. Hiyo swali yako kwanza nipe 501 Qur'ani.
501 Qurani anasema
Usiwahi thubutu kuuliza swali kama hiyo nikiwa kwa mkutano. Soma 510 Qur'ani.
5 Nani anasema?
Inasemaje?
Sema, umwambie kila mtu.
Sema Muhammad. 501.
101. Enyi mlioamini, msiulize mambo ambayo mkidhihirishiwa
Ndio. Enyi Waislamu, msiulize mambo ambayo mkidhihirishiwa yatakuchukizeni.
yatakuchukizeni.
Maswali rahisi msiulize. Akauliza wapi andiko Pasaka ya Wakristo? Wakorintho wa kwanza 5:7, piga mchuzi wake.
Nami Wakorintho wa kwanza 5:7, Biblia ya Kiafrika hiyo hapa, upe na wewe fungua hapo nayo.
Na uende uangalie pale, uende uangalie pale. Umesema gazeti, sikilizeni. Na nataka nikwambie maji iwekwe tayari. Kuna jamaa na batizo.
Nami anasema
Utawahi tena hivyo, leo utajulikana uongo wako. Amesema hajaweka mpaka.
Kitabu chochote.
Chochote.
Sasa simpelekei kwa gazeti, kwa Biblia soma.
Naam, Biblia ya Kiafrika Wakorintho wa kwanza 5:7.
Ndio.
Fafanuzi yake.
Hey.
Mwana kondoo wetu Pasaka.
Mwana kondoo wetu Pasaka.
Wakati wa Pasaka Yesu Kristo alitolewa sadaka.
Hey. Piga mchuzi.
Kristo.
Kiasi nani?
Kristo ni sadaka ya Pasaka ya Wakristo.
Hey. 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 Ati. Kuja. Oka. Kuja. Leta huyu mtu. Leta huyu jamaa. Leta yeye. Leta yeye. Sasa hiyo nishamaliza, imekuwa kifo cha mende, kaburi ya sahau. Narudi kwa Sasaka. Sasaka amekuja akasema hivi, na wacha niwaambie Waislamu, tafadhali, hiyo hata nimekusamehea, na usije hapa ukaja ukazungumzia uungu wa Yesu, tafadhali, na wao nimewasamehea hiyo hiyo, nimekusamehea Sasaka, sitazungumza, maana saa hii najua kwamba huyu mwenyekiti wako atalia tu saa hii. Nimekusamehea kwa ajili yake. Sasa tunarudi katika kwa sababu ya Pasaka. Pasaka ambaye tunazungumzia, kuna Pasaka mbili. Kuna Pasaka ya Wayahudi na kuna Pasaka ya Wakristo. Na leo tuko hapa Wakristo na Waislamu, si Wayahudi na Waislamu. Tafuteni Wayahudi muweke mkutano, muweke mada ya Wayahudi na yenu, lakini leo tunaweka Pasaka ya Wakristo na ya nani? Na Waislamu. Na tukapata ya kwamba Pasaka ya Wakristo, Yesu mwenyewe mwili wake aliyoutoa ndiyo Pasaka ya Wakristo inayobeba dhambi. Kwa hivyo hatuokolewi kwa damu ya wanyama, tunaokolewa kwa damu ya Yesu. Sasa tukatoa Qurani 16:25 ambaye hawajairudia hapa vile lilitoka. Sasa naomba ukija siku nyingine uje uzungumzie. Soma hiyo
16:25.
Inasemaje?
Wanapoteza watu hivi
Wanapoteza watu hivi
ili wabebe mizigo ya madhambi yao
ili wabebe mizigo ya madhambi yao Ndio.
kamili siku ya Kiyama, na pia sehemu ya mizigo ya wale wanaowapoteza bila kuwa na elimu.
Hey! Ndio.
Hao wanaowapoteza, sikilizeni, ni mibaya mno hiyo mizigo wanaoibeba,
Hey! Sikilizeni. Kwa hivyo ni vibaya mno mizigo wanafanyaje?
wanaoibeba.
Na mizigo inabebwa na nani? Na Yesu Pasaka wetu, ambaye mizigo si ya kokoto, ni ya dhambi.